Ukonga, chama chetu Chadema kiko hai. Tulishinda kwenye ubunge, tulishinda kwenye kata nyingi, na safari hii tutashinda kwenye ubunge. Nataka niwaambie tu maneno machache. Ni nini hasa tunapozungumzia demokrasia ya vyama vingi, tunachokizungumza ni nini? Katika demokrasia ya vyama vingi, kama ni demokrasia ya kweli, basi vyama vitashindana na wananchi watakuwa na uhuru wa kumchagua mtu anayemtaka na chama wanachokitaka. Hakuna chama ambacho kitatumia nguvu zake zingine za dola kukandamiza chama kingine au kukandamiza mtu mwingine. Na hayo yanafanyika ili faida iende kwa wananchi. Vyama vingi au demokrasia ya vyama vingi ni faida kwa wananchi na faida kwa maendeleo ya kweli. Kama hatuna demokrasia ya kweli ya vyama vingi, Watanzania tutaendelea kuumia na tutaendelea kuwa wanyonge na tutaendelea kuwa maskini, lakini kila siku tutaambiwa tunaendelea sana. Na kwa bahati mbaya sana, Watanzania wengi hata kama amelala njaa, ukamwambia tu chama chako cha Mapinduzi kinakuangalia vizuri, unashiba vizuri, hajala tangu jana, atapiga makofi. Atapiga makofi sana, lakini hajala. Sasa kama tunataka Watanzania tutoke kwenye unyonge huu, jambo la kwanza ni lazima tuweke demokrasia ya kweli ya vyama vingi. Na ili demokrasia ya kweli ya vyama vingi iweze kufanya kazi, ni lazima CCM itoke madarakani. Peoples. Kama CCM haitoki madarakani, tutakuwa tunapoteza wakati, kwa sababu CCM inazuia vyama vingine visiweze kufanya kazi yake sawasawa. CCM inafanya wagombea wa vyama vingine wakandamizwe, waonewe. Ndio hiyo anayozungumza ndugu Heche kwamba mgombea wa CCM hakushinda anatangazwa. Mgombea wa Chadema na vyama vingine wanaambiwa fomu mwisho ni saa 10, wako pale tangu saa 5, inafika saa 10 wanabandika ya CCM. Sababu ni kwamba wale wamechelewa. Katika hali hiyo hatuwezi kupata haki, hatuwezi kupata demokrasia. Ni lazima tuiondoe chama kilichoko madarakani. Mwaka 2020 lazima watoke, CCM itoke madarakani. Na kuitoa CCM madarakani mwaka 2020, naomba unisikilize. Katiba hiyo hiyo mbaya, hiyo hiyo yenye uchochoro wa hovyo, tutaitumia na tutaishinda CCM. Kinachotakiwa tu sasa hivi katika uchaguzi huu wa marudio wa Ukonga, ili tuionyeshe CCM kwamba mwaka 2020 hawako madarakani, ni lazima tushinde uchaguzi huu. Asia Msangi atangazwe kuwa mbunge wetu.
Mnajua mwaka 2020 tulifanya uchaguzi kwa gharama kubwa, kwa kujitolea sana, wengine hata kuhatarisha uhai wao kukitetea chama chetu Chadema. Waitara akashinda. Hakushinda kwa nguvu zake, ameshinda kwa nguvu za wananchi wa Ukonga. Leo anatoka anakwenda kujiunga na chama kingine, tunarudia uchaguzi. Alikuwa mbunge, leo anazungumza habari za Mbowe. Hivi Mbowe ndio alimchagua kuwa mbunge? Si wananchi wa Ukonga? Kama kulikuwa na kitu kimemudhi au kimemfanya nini, si angekuja kwenu ashtakie? Leo anataka kuja tena, kuja kuomba ridhaa yenu akawe mbunge. Hebu mumuulize tu, ulioukataa ni ubunge, unaoutaka huo ubunge sasa una kofia ngapi? Ni ile ile au utakaa chini ya spika yule yule? Utakaa na wakina Heche wale wale? Hivi wewe unatuchezea sisi kwa sababu gani? Waitara amewadharau sana. Waitara amedharau wana Ukonga kupita kiasi. Nilitegemea kama angelikuwa na ustaarabu hata kidogo, basi asingeligombea Ukonga, kwa sababu mmempa kura akawe mbunge na amekuwa mbunge. Leo anaondoka, anakuja anajaza fomu, atasimama mbele yenu aombe kuwa mbunge. Huyo ni mtu wa aina gani? Ni madharau ya aina gani? Tunapoteza fedha za umma ambazo zingetumika kwa shughuli zingine. Watu wote hapa mmepoteza muda wenu na mtapoteza kwa siku zaidi ya 20. Leo wameondoka Chadema hapa, kesho watakuja chama kingine, kesho watakuja CCM na kadha wa kadha. Kwa nini mtu afanye madharau ya namna hii alafu na sisi tutake kumfikiria? Huyo ni Waitara. Lakini nataka niizungumzie CCM. CCM haya machama haya yaliyojidai yameleta uhuru, yana kiburi hujawahi kuona, yana kiburi hujawahi kuona. Ndio maana nchi za Kiafrika ambazo sasa hivi zimeanza kuwa na maendeleo ni zile nchi ambazo zimeondoa hivyo vyama kongwe. Kenya kuna KANU leo, Zambia kuna UNIP, Malawi hakuna kile chama cha zamani cha Dr. Banda. Zote hata wapi, Ghana ukienda Nigeria, ukienda wakina Misri, wakina Tunisia, ndio wale waliokuwa wamewasema, wote wameondolewa kwa sababu wanakaa wanajidai ni mfumo wa vyama vingi, lakini watu wakitaka kuchagua chama kingine kinapigwa konzi. Polisi ana agizo la kufanya, usalama wa taifa una agizo la kufanya, tume ya uchaguzi ina agizo la kufanya. Kwa hiyo watu hawapumui. Maendeleo hakuna, lakini lazima tupige makofi. Njaa imejaa, watu lazima tuseme tumeshiba. Umaskini umeenea kila. Ndio vyama hivi Kongo vinavyotufikisha. Lazima viondoke madarakani. Sisi wengine tumetoka CCM. Kule ndio kulikuwa na makulaji. Ndio ningekaa kule waziri mkuu mstaafu, mimi kila kitu iko safi tu. Lakini nikasema raha ya kwangu ina faida gani kama Watanzania wanateseka? Kwa hiyo tumekuja huku Pamoja na mateso tuliyokuwa tunayajua na tunaendelea kuyapata, lakini tunasema lazima maslahi ya umma ndiyo yawe mstari wa mbele kuliko maslahi binafsi. Vyama vya upinzani duniani kote, vyama vya upinzani, hata ungeenda Uingereza, ungeenda Marekani, ungeenda wapi, ungeenda wapi, ndiyo vyama vinavyotetea maslahi ya watu wanyonge. Tusidanganywe kwamba CCM inatetea maslahi ya wanyonge, hiyo sahau. CCM inasimamia maslahi yake ya kubaki madarakani. Kama mnasikilizaga hata bungeni, na ndio maana wamezima sasa bunge, hatulioni tena, ili msiwasikie wakina Heche wakiongea. Lakini nadhani tunazipata kwenye simu. Mbunge wa CCM anaweza kaongea yale wanayozungumza wakina Heche. Mbunge wa CCM atathubutu kuchallenge kwamba serikali hii imetumia fedha vibaya, serikali hii imefanya hiki, serikali hii imefanya hiki, hela zilizokwenda mahali fulani sio sahihi, hela zilizoenda kujenga uwanja wa ndege Chato sio sahihi, hela zilizoenda kujenga hiki mahali fulani sio sahihi. Mbunge wa CCM atathubutu? Waitara ameshindwa kuwatetea akiwa upinzani, ambapo mdomo ulikuwa wazi. Sasa anawaambia wanaukonga, nichagueni nitaenda kuwatetea, lakini bungeni mimi nitakuwa nimeweka maji mdomoni, siongei. Ndio maana yake. Ukishakuwa mbunge wa CCM ni mbunge wa chama tawala, unafuata masharti yale ambayo chama inataka. Mkiingia kwenye caucus ya CCM unaambiwa funga mdomo, funga mdomo. Ndio mnataka kwenda kuchagua mbunge anayeambiwa funga mdomo? Alikuwa mahali ambapo alikuwa anaweza kufungua mdomo, hakufungua, amewakimbia. Sasa mnataka kwenda mahali ambapo hawezi kuongea. Peoples. Peoples. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie ni Watanzania, na nataka wana CCM sana wanisikilize. Hili jambo ambalo chama chenu kinafanya cha kutaka kuua demokrasia, wana CCM wanafikiri ni Chadema inauawa, lakini ni wao watakufa pamoja na wote wengine. Demokrasia ikifa hakuna amani wala utulivu katika nchi. Kinachoweka utulivu katika nchi ni kuwa na demokrasia. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anathubutu kuua demokrasia, huyo ni adui wa taifa hili. Wanaonunua wabunge na madiwani ni maadui wa taifa hili, kwa sababu wanataka kuja kutuingiza kwenye mfumo ambapo watu wataamua kutumia nguvu zingine ambazo tunaomba Mungu zisitumike. Tunaomba demokrasia ipewe nafasi yake, na demokrasia inapewa tu nafasi yake kama vyama vya upinzani vinapewa nafasi sawa na Chama cha Mapinduzi bila kuingiliwa na nguvu nyingine yoyote kutoka nje. Kwa hiyo nawaombeni sana, nawaombeni sana wana CCM, naomba wanisikilize, wako humu wamejaa wengi. Ndio tuache kunywa sumu ambayo unadhani uko salama lakini inakuua polepole. Tuache kuinywesha taifa hili sumu inayoua polepole. Sumu hiyo ni kuua demokrasia. Demokrasia ni kitu kinajengwa kwa maslahi ya umma, kwa sababu ya wananchi, kwa sababu ya maendeleo ya wananchi. Halafu nyinyi mnataka kuichezea.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chengine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.